Hali yako?
Niko sawa sawa, sijui wewe.
Niko poa.
Pressure kidogo ilipanda ama ulikuwa tu fiti kwa dakika zote
Sio ilipanda, sio ilipanda, pressure imepanda.
mpaka hivi sasa?
Wala watoto wametukalia roho sana. Mimi nawaambiaga watu mpira nyoko. Mpira sio kusema tu tutashinda, tutashinda, tutashinda. Nilikuwa nawaambia mapema kabisa hawa watoto wamekuja kushindana. Oh, tutawafunga. Kama mnawafunga wakati waliwafunga watu wazima. Watatuacha sisi, hawa tupambane na tumeona na tumepambana kweli.
Na mnastahili kukipata hiki ambacho mmekipata bila shaka.
Of course tumejitahidi. Tumetumia ukubwa wetu ndio uliotusaidia, hamna kingine.
Mzee Kame, maneno ni mengi kutokana na hii penalty ambayo imepata. Kuna ambao anasema kwamba Elia Mpanzu alikuwa tayari ameingia eneo la penalty ambapo ilikuwa hairuhusiwi, kama nani halikutakiwa kuwa goli kwa sababu Chama alipiga na akakosa, Elia Mpanzu hakuwa sehemu sahihi.
Hayo masuala tumwachieni refa jamani. Tutakuwa marefa wangapi? Sio kuna refa uwanjani. Refa ameona. Mbona kuna watu walifunga goli wakati kipa alitembea kabisa, lakini na akazuia goli lakini hakuulizwa. Kwa mimi naona tu hayo maamuzi tumwachieni refa. Tukiwa kila mtu refa, kila mtu refa, kila mtu refa, hakuna ushindi kitakachopatikana. Yeah.
Mechi mbili kabla ya leo mlishinda goli 8 hapa KMC. Leo ugumu umekuwa wapi?
Yaani tatizo ni kwamba nyinyi mnatembea kwa ukariri. Hata goli moja tumepata pointi ngapi? Kinachohitajika ni pointi 3. Hata tungepata pointi 1, ndio mpira. Sio kila siku uteremke, kuna siku unapanda, kuna siku unakuwa neutral, kuna siku unaporomoka. Ndio hivyo, ndio mpira unavyokuwa.
Kipi ambacho kilikuwa kinakupa stress zaidi, namna ambavyo uliona dakika zikiendelea kuyoyoma?
Walikataa kutuheshimu.
Dodoma.
Dodoma walikataa kutuheshimu. Wakasema hawa tunapishana nao. Na wamepishana na sisi kwa akili. Sababu wanacheza wanazuia, wanacheza wanazuia. Mwisho wa siku umeona matokeo yake. Tumepata goli la Manati.
Mmerudi kileleni licha ya kwamba bado mtani wenu ana mechi moja mkononi.
Nakumbuka mara ya mwisho mlinihoji nikasema haiishi mpaka ishe. Kwa maana hapa tuendelee kuhesabu pointi zetu. Mwisho wa siku tutajua mshindi nani. Swala la kuwa kileleni sasa hivi lisiwe hoja, swala la kesho kuwa mkuu na nafasi ya pili lisiwe hoja. Wacheni tushinde mechi zetu, washinde mechi zao, tufungwe mechi zetu, wafungwe mechi zao, tudraw mechi zetu, wadraw mechi zao. Mwisho wa siku tutapata majibu.
Ushindi huu unamaanisha nini kwenu kwa ukiangalia mechi ambazo zimebaki, mechi 5 mkononi, duru la pili hili duru la salama?
Tuko kwenye mbio za nani za ubingwa 50 kwa 50.
Ubingwa mnachukua?
Tuko 50 kwa 50. Sisemi kwamba nachukua.
Matumaini huna?
Nitakuja na matumaini wakati bado tunashindana mami. Kwani ligi imeisha?
Bado.
Kwani tuna pointi za kutufanya tuwe mabingwa? Hata mimi nitatangazaje ubingwa? Nasubiri.
Kiwango cha Chama siku ya leo.
Natumaini hawezi kuwa na viwango bora kila siku. Leo kidogo kwanza aliumia muda mrefu, ila amejitahidi kuwepo uwanjani ili watu wamuogope. Lakini leo alikuwa chini ya kiwango.